Years ago registered to attract learners, Embu Dallas Primary School, established through funds from Manyatta Constituency Development Fund, has since 2017 remained deserted, except for one classroom of early childhood development education that has a few learners. Now, despite being located in an urban area and well endowed with infrastructures running into millions, the school compound has been reduced into a den of thieves and where drug peddlers and users do their illegal activities.
Lakini what I want to request, ile jambo ambalo nataka kuwauliza ni kwamba tusije tukawa tunafanya miradi ambayo tunaita elephant projects, white elephant projects, because hakuna haja ya kuwa na mijengo mikubwa mikubwa ambayo haiwezi saidia watu wetu. Pili, kazi ya registration ni kazi kidogo sana, ni kazi ambayo inafaa kufanyika as quick as possible. Kwa hivyo tunataka niwaambie kwamba tuko na challenge.
Mimi kama mwalimu wa ambaye nimeshikilia hii shule hii miaka yote, shida ile kubwa sana ni watoto kuhama kutoka hii shule kwa sababu hawawezi endelea, ama ile tunaita transition. Mtoto anasoma tu pre-primary school, alafu ikifika ni grade 1 anapelekwa shule ingine.
Watoto wangu wanasomea Kameo na ni riski kuvuka barabara kwa watoto wazuri wadogo, na magari ya miraa inapita mabonda bonda na inapita kwa speed sana. Kwa hivyo watoto wakitoka wanaenda, tunakuwa na wasiwasi, tunaridhika wakati watoto wamerudi nyumbani, tunaona wako salama.
Ofisi ya mbunge kwa sababu hiyo ndio kazi yake, moja ya elimu za msingi, aweze kung'ang'ana na registration ipate title deed na pia.